Chukua mfano, unamchinja mnyama yeyote ili upate kumla, na unaambiwa, unapewa masharti kuhusiana na huyo mnyama. Unaambiwa kwanza kila familia iwe nayo. Jambo la pili, unaambiwa huyo mnyama unayemchinja lazima hana kasoro yoyote. Alafu jambo la tatu unaambiwa uchukue tarehe 10 na ukaa nayo hadi tarehe 14 ndio utachinja. Ikae kwa nyumba kwanza hadi tarehe 14 ndio umchinje. Alafu jambo la nne unaambiwa lazima ichinjwe na damu yake iwekwe katika nyumba, milango ya nyumba yako. Alafu jambo la nne unaambiwa, ama jambo la tano unaambiwa, kila familia wanafaa kula huyo mnyama pamoja na mboga kalikali na pamoja na mkate ambaye haijawekwa baking powder, haijawekwa yeast, haijawekwa chachu. Alafu jambo la sita unaambiwa huyo mwanakondoo lazima, ama huyo mnyama asivunjwe fupa lolote. Yaani umechinja kuku yako naambiwa usivunje hata fupa moja. Kule tu nyama bila fupa kuvunjwa. Utachinjaje hiyo kuku? Mpenzi mtazamaji, ningependa kukualika katika mwendelezo wa masomo ambayo tulikuwa tumeshaanza kuhusiana na unabii katika hekalu la Mungu, Prophecy in the Sanctuary. Tuliangalia sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa inaongelea His way is in the sanctuary, njia yake iko katika hekalu ama iko katika patakatifu. Tukapata kwamba Mungu aliwapa wana wa Israeli sanctuary, hekalu ambayo imetengenezwa na matents, na walikuwa wanasongesha kutoka sehemu moja ama nyingine, sehemu moja hadi nyingine, na kulikuwa na vitu zinapangwa ndani ya hiyo hekalu. Na tukaangalia jinsi Mungu alikuwa ameruhusu ipangwe katika mpangilio fulani ambayo ilikuwa inaonyesha kwanza hatua za wokovu, ili mtu apate kuokolewa, hatua zipi anafaa kuzifuata. Kisha tukaona jinsi tena zilikuwa zimepangwa hizo vyombo katika hekalu, zilikuwa katika mchoro wa msalaba ambao pia ulikuwa unaashiria kwamba kutakuwa na Mwokozi ambaye atakuja kufia msalabani katika, na ndio maana ilikuwa inapangwa katika hiyo oda ya msalaba. Siku ya leo ningependa kuingiza katika sehemu nyingine ambayo inasema the sanctuary feasts, sanctuary feasts ama the feasts of the sanctuary, yaani sherehe za hekalu, sherehe za patakatifu. Tuangalie ni sherehe zipi zilikuwa zinafanywa. Tumeangalia jinsi vitu vilikuwa ndani, articles of the furniture ambazo zilikuwa katika sanctuary. Leo tunaangalia sherehe ambazo zilikuwa zinafanywa katika hiyo sehemu ya sanctuary, katika patakatifu. Tunataka kuangalia sehemu mbili, hizi sherehe na uhusiano wao na sanctuary, na kisha tuangalia tena hizi sherehe jinsi hizi sherehe zilikuwa zinamlenga ama zilikuwa zinalenga maisha na kazi ya Mwokozi wetu ambaye ni Yesu Kristo, maisha yake na kazi yake. Hizi sherehe tunaangalia jinsi zilikuwa zinamlenga vitu kama hizo kuhusiana na Yesu. Sherehe ni aina mbili. Kulikuwa na aina mbili ya sherehe ambao Waisraeli walikuwa wakifanya walipokuwa kutoka katika nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanaani. Kuna sherehe Mungu aliamuru wao wakifanya, na hizi sherehe iko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza za sherehe ama sherehe za kwanza kwanza zilikuwa zinaitwa Spring Festivals.
Alafu za pili ni Autumn Festivals. Sijui kama tunapatana hadi hapo. Sasa Spring Festivals, yaani sherehe za kwanza kwanza wakati mwaka wao unaanzaanza, unapata kuna sherehe inaitwa Passover ama Pasaka, ifuatwe na sherehe ambayo inaitwa Unleavened Bread, yaani mkate usiotiwa chachu. Sherehe ingine inaitwa First Fruits, matunda ya kwanza ama malimbuko. Sherehe nyingine inaitwa Pentecost, Pentecoste. Hizo ni sherehe za Spring Festival. Festival zilikuwa ngapi? 1, 2, 3, 4. Sherehe ambazo zilifuata zingine ni Autumn Festivals ambazo zilikuwa the Feast of the Trumpets, sherehe za kupuliza tarumbeta ama baragumu. Atonement, sherehe za kufanya upatanisho ama atonement. Alafu the Feast of the Tabernacles, sherehe ya kufanya makambi ama tabernacles inaitwa sikukuu za kambi, ama kuna lugha ambayo Biblia inatumia vizuri inaitwa sikukuu ya vibanda, ya Feast of Tabernacles, sherehe ya vibanda. Sasa tunataka tuangalie mojawapo moja kwa moja, tutakutembea vizuri, tuangalie muda ambao walikuwa wakifanya hizo sherehe na jinsi kila sherehe ilikuwa inalenga kazi ya Yesu ambaye alikuwa kusudio kuu ya hiyo sherehe. Yaani najaribu kusema malengo kuu ya hiyo sherehe Mungu aliileta ili ipate kumlenga ambaye atakuja, the great antitype that is coming. These feasts were just types of the great antitype that was to come, who is Jesus Christ. So tuanze na spring festivals. Spring festivals tunapata ya kwanza Passover, Pasaka. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wake wa kwanza hadi 11. Pia utapata katika kitabu cha Kutoka 12 46 na 47. Alafu ruka kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 23 4 hadi 5. Hii sherehe ya Pasaka ilikuwa ni sherehe ya kwanza na ilikuwa inasherekewa tarehe 14 ya mwezi wa kwanza ya wana wa Israeli. Huo mwezi ulikuwa unaitwa Nisani, mwezi wa Nisani, mwezi wa kwanza wa kufanya sherehe ya wana wa Israeli. Kwanza tunataka tuone ilikuwa inawakilisha nini katika maandiko ambazo tumezitaja. Hebu tupate kuona points ifuatazo kuhusiana na mwana kondoo wa Pasaka. Kutoka 12:3 Biblia inasema, on the 10th day of the first month, Nisan 10, each household was to choose for themselves a lamb. Umeona hapo? Fuatilia katika Biblia yako. Aya ya 5 inasema, the lamb was chosen to be without blemish, mwanakondoo atolewe asiwe na ila. Kile ambacho ninajaribu kusema hivi, katika aya ya 3 Kutoka 12 aya ya 3 inasema mwanakondoo anatolewa siku ya 10 ya hiyo mwezi. Siku ya ngapi? Ya 10, tarehe 10. Alafu mwanakondoo aliyechaguliwa hafai kuwa na shida yoyote, hakuna ugonjwa, hakuna hata si kilema, ako mkamilifu kiafya, in physical appearance, even in health. Sikia, the lamb was to be kept in the house until 14th day of the first month, Nisani. In the evening of Nisan 14, The whole congregation of Israel was to kill the lamb. Kutoka 12:6, mwanakondoo alikuwa awekwe katika nyumba kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 14 ya huo huo mwezi, na ikifika jioni ya hiyo tarehe 14, watu wote wa Israeli wote walikuwa waende wamchinje huyo mwana kondoo. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wake wa 6 na nakili maneno hayo. Lakini after the lamb was killed, the household was to take the blood and strike it on the two doorposts and the lintel of the house. 12:7 hiyo Kutoka, kwamba baada ya mwana kondoo kuchinjwa, kila familia, each household, kila familia ilikuwa ichukue damu ya huyo mwana kondoo na iweke katika milango, mbao za milango hizo pamoja na lintel hapo juu ya mlango wao ama ya nyumba yao. Jambo lingine tunataka tuzingatie, jambo la tano ni kwamba each household was then to eat the Passover lamb with unleavened bread and bitter herbs during the same night. 12:8 Kutoka, kwamba kila familia walikuwa wamkule huyo mwanakondoo pamoja na mkate usiotiwa chachu na pamoja na bitter herbs, mboga kalikali, usiku huo huo, usiku huo, in the night, kila familia. Lakini jambo la sita ambayo nataka uzingatie ni kwamba in the preparations of the preparation of the lamb and its consumption, not a single bone was to be broken. 12:46 kitabu cha Kutoka, kwamba wakati wanamwandaa huyo mwanakondoo hawakuwa wanafaa kumvunja hata fupa moja. Chukua mfano, unamchinja mnyama yeyote ili upate kumla, na unaambiwa, unapewa masharti kuhusiana na huyo mnyama. Unaambiwa kwanza kila familia iwe nayo. Jambo la pili, unaambiwa huyo mnyama unayemchinja lazima hana kasoro yoyote. Alafu jambo la tatu unaambiwa uchukue tarehe 10 na ukaa nayo hadi tarehe 14 ndio utachinja. Ikae kwa nyumba kwanza hadi tarehe 14 ndio umchinje. Alafu jambo la nne unaambiwa lazima ichinjwe na damu yake iwekwe katika nyumba, milango ya nyumba yako. Alafu jambo la nne unaambiwa, ama jambo la tano unaambiwa, kila familia wanafaa kula huyo mnyama pamoja na mboga kalikali na pamoja na mkate ambaye haijawekwa baking powder, haijawekwa yeast, haijawekwa chachu. Alafu jambo la sita unaambiwa huyo mwanakondoo lazima, ama huyo mnyama asivunjwe fupa lolote. Yaani umechinja kuku yako naambiwa usivunje hata fupa moja. Kule tu nyama bila fupa kuvunjwa. Utachinjaje hiyo kuku? Sikia vizuri. This feast was first celebrated by the people of Israel in the land of Egypt. As the destroying angel passed through the land of Egypt to destroy all the firstborns of Egyptians, the blood on the doorposts and the lintel of the people of Israel was to be a sign of the destroying angel, was a sign to the destroying angel that they were the people of God. All those who heeded the command of God and placed the blood of the lamb, of the Passover lamb, on their doors and lintel were saved. Kutoka 12:21 hadi 30, ya kwamba hii sherehe Mara ya kwanza kabisa kusherehekewa, ilisherehekewa na wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ama katika nchi ya utumwa ya Misri, wakati ambapo malaika wa kuangamiza, destroying angel, alipokuwa akipita huko katika nchi ya Misri kuwaua wazaliwa wa kwanza wote wa wana wa Misri, damu ya huyo mwana kondoo ambayo iliwekwa katika milango na linto ya wana wa Israeli ilikuwa ni kumwashiria, ilikuwa ni sign, ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni onyesho kwa huyu malaika ambaye anaangamiza wazaliwa wa kwanza. Ilikuwa ni ishara kwa huyu malaika kwamba hawa ni watu wa Mungu. Kwa hivyo kila mtu aliyekuwa ameweka damu katika mlango ya nyumba yake, malaika wa kuangamiza alikuwa anaiona na anajua, hawa ni watu wa Mungu, mzaliwa wao wa kwanza sitamwangamiza kabisa. Lakini akipata wale ambao hawajaweka damu kwenye milango, akajua, kunawezekana hawa si wana wa Mungu, hawa si wana wa Mungu, hawa hawajamkubali kumfata Mungu na kufata maagizo yake. Jambo la kupendeza ni kwamba sherehe hizo ambazo zilikuwa zinafanywa pamoja na Pasaka, sherehe ya Pasaka, ama sherehe ambazo zilikuwa zinafanywa, vitu ambazo zilikuwa zinafanywa kwa hiyo sherehe zote, jambo la kushangaza ni kwamba zote zilikuwa zinatimiza maisha ya Yesu kamilifu na kifo cha Yesu msalabani. Tena nirudie tena, hizo vitu ambazo zilikuwa zinafanywa hapo wakati sherehe ya Pasaka inafanywa, hiyo kuchinja mwanakondoo, hata kuchagua mwanakondoo, hata tarehe fulani, nini nini, zote zilitimia kwa maisha ya Yesu Kristo na kwa kifo cha Yesu Kristo. Lakini unaweza niuliza, mtumishi, yanatimia aje? Yanatimia aje? Acha tuseme jinsi yalitimiza maisha na kifo cha Yesu Kristo. Jambo la kwanza, kama uko na notebook andika chini. Jambo la kwanza nilisema mwanakondoo alikuwa anachaguliwa tarehe 10, alafu anakufa tarehe 14. So andika hapo, selected to die on Nisan 10, kuchaguliwa kufa katika mwezi wa kwanza tarehe 10. Sikia vizuri, katika tarehe 10 ilitimia hivi kwa Yesu. Religious leaders of Israel met and decided to condemn Jesus to death. Tarehe 10 ya hiyo mwezi ya kuchinja Pasaka, huo mwezi wa sherehe ya Pasaka, wakati wa Yesu, viongozi wa dini ya Kiisraeli walikutana na wakufanya uamuzi wa kumhukumu Yesu apate kuuawa. So hukumu ya Yesu ili afe ilifanywa tarehe 10 ya huo mwezi wa kwanza wa kuchinja wa sherehe ya Pasaka. Exact date that the lamb was used to be sacrificed, to be kept in the house, to be chosen to be killed is the same day in the time of Jesus. Jesus was condemned to die by the religious leaders. They sat together to condemn Jesus to die on the exact date. Just imagine. Tarehe 10. From the beloved apostle, we read the account of what exactly happened. Yohana ameweka vizuri jinsi mambo yalivyofanyika. Yohana 11:47 tunasoma hadi mstari wake wa 53. John 11 verse 47 to 53, maandiko yanasema hivi: Then gathered the chief priests and the Pharisees a council and said, What do we? For this man Doeth many miracles. If we let him thus alone, all men will believe on him, and the Romans shall come and take away both our place and nation. And one of them, named Caiaphas, being the high priest that same year, said unto them, Ye know nothing at all, nor consider that it is expedient, it is important for us that one man should die for the people, that the whole nation perish not. And this spake he not of himself, but being high priest that year, he prophesied that Jesus should die for that nation. And not for that nation only, but that also he should gather together in one the children of God that were scattered abroad. Then from that day forth, they took counsel together to put him to death. To put him to death. Kuanzia wakati huo ndo wakaanza kuendelea na mikutano kila wakati ya kumuua, lakini ni kuanzia tarehe 10 ya mwezi ambao Pasaka alikuwa akichinjwa. Wapendwa, just as the Passover lamb was selected by each household on Nisan 10, so was Christ chosen and condemned by the religious leaders of Israel to die on behalf of the people on Nisan 10. Jinsi mwana kondoo wa Pasaka alivyokuwa anachaguliwa tarehe 10 ya mwezi wa kwanza, vivyo hivyo ndivyo Kristo naye alichaguliwa na akahukumiwa na viongozi wa Waisraeli apate kufa badala ya watu tarehe 10. Hata tuende kitu kingine. Jambo la pili ambaye lilitimizwa kwa huyo kondoo na Yesu Kristo. Yesu Kristo alitimiza nini kuhusiana na sherehe ya Pasaka? Jambo la pili, crucified and died on Nisan 10. Nisan 14. Crucified and died on Nisan 14. Andika hiyo chini. The Passover lamb was brought out 4 days after its selection and killed in the evening. In the same way, Christ was condemned in the minds of the religious leaders on Nisan 10 and brought out to be killed on Nisan 14. Christ died on the exact date and time that the Passover lamb was killed. Ha, sikia. Mwana kondoo wa Pasaka alikuwa analetwa, anatolewa nje siku 4 baada ya kuchaguliwa, na alikuwa anauliwa jioni. Vivyo hivyo Kristo naye alihukumiwa katika mawazo ya viongozi wa dini, viongozi wa dini ya Waisraeli tarehe 10, na akatolewa, akaletwa, akatolewa nje afe tarehe 14 ya mwezi huo tu ambao walikuwa wanasherehekea Pasaka. Yesu Kristo alikufa at exact date, tarehe hiyo hiyo na saa hiyo hiyo ambayo Pasaka, mwanakondoo wa Pasaka alikuwa anachinjwa. Na Marko 15:34 hadi 37 tunasoma maneno hayo kuhusiana na Marko. Marko na kile maneno hayo kuhusiana na kifo cha Yesu. Mark 15:34 to 37 inasema, and at the ninth hour Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, sabachthani, which is being interpreted, My God, my God, why hast thou forsaken me? And some of them that stood by, When they heard it, said, "Behold, he calleth Elias." And one ran and filled a sponge full of vinegar and put it a reed and gave him to drink, saying, "Let alone, let us see whether Elias will come to take him down." And Jesus cried with a loud voice and gave up the ghost. Marko anasema Yesu anafariki saa 9. Sikia. The Passover lamb was crucified exactly on the ninth hour, 3 p.m. Jambo la kushangaza ni kwamba hata yule mwana kondoo wa Israeli walikuwa wanachinja, alikuwa anachinjwa ama alichinjwa wakati huo, hiyo siku Yesu anakufa, mwanakondoo alichinjwa saa 9, saa 9 kamili. It is interesting to note that Christ also gave up the ghost in the ninth hour. Ni jambo la kushangaza na la kupendeza na la kushtua, la kushangaza kwamba hata Yesu akakata roho saa ile ile ya saa 9, thus fulfilling particular time in which the lamb was slain. Kwa hivyo akatimiza saa ambayo mwanakondoo wa Pasaka alikuwa akichinjwa. Jambo la tatu la kuzingatia ambayo ilitimizwa na Yesu kuhusiana na sherehe ya Pasaka ni kwamba, andika chini, none of his bones was broken. Hakuna fupa lolote lilivunjwa. Sikia kwa makini. None of the bones of the Passover lamb was to be broken. We find this symbolism perfectly fulfilled in the death of Christ. Yaani mwanakondoo, jinsi nilivyokuwa nimeeleza, hakuwa anafaa kuvunjwa fupa yoyote wakati wa kuchinjwa. Baada ya kuchinjwa hakuna fupa lingine linafaa kuvunjwa. So ilitimizwa wakati Yesu alikufa msalabani. Je, Yesu Kristo alitimiza vipi? 19:31 Yohana. Yohana 19:31 hadi 33, maandiko yanasema hivi: The Jews therefore, because it was the preparation, the body should not remain upon the cross on the Sabbath day, for the Sabbath was a high day, besought Pilate that their legs might be broken and they might be taken away. Then came the soldiers and brake the legs of the first and of the other which was crucified with him. But they came to Jesus. But when they came to Jesus and saw that he was dead already, they break not his legs. Hallelujah. Listen very carefully. Even though the Roman soldiers broke the legs of the two thieves who were crucified with Christ to hasten their death, they could not do the same with Jesus because they came to him and he was already dead. This symbolism of the Passover lamb was perfectly fulfilled in the death of Christ. Umeona? Walipomfikia Yesu wakapata Yesu ashakufa tayari. Wezi waliowekwa na Yesu msalabani wakavunjwa wote miguu zao ili wakufe haraka, kuharakisha kifo chao. Lakini walipomkuta Yesu ashakufa tayari, miguu yake, mifupa yake haikuvunjwa. Kwa hivyo ikatimiza jinsi mwana kondoo wa Pasaka alivyokuwa anafaa kuchinjwa, anafaa kuuawa bila kuvunjwa fupa hata moja. Jambo la nne la kuzingatia, tuone jinsi Yesu alitimiza unabii huo.
He was a lamb without blemish. Jambo la nne, he was a lamb without blemish. Alikuwa mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa. Just as the lamb, Passover lamb was to be without blemish, Exodus 12 verse 5, so was Christ without blemish throughout his life. Jinsi mwana kondoo wa Pasaka alivyochaguliwa hakuwa anafaa kuwa na kasoro yoyote, vivyo hivyo maisha ya Yesu hayakuwa na kasoro yoyote ya dhambi, hakuwa na lawama yoyote. He was a good man without any blame kwa maisha yake yote. Hadi unashangaa mbona walimuua kama hana lawama yoyote. Maisha alikaa bila mawaa. He lived a pure and sinless life that could transfer to all those who came to believe in him. Sikia, Yesu aliishi maisha safi bila dhambi, na hiyo maisha aliishi hayo maisha ili apate kutransfer, kupeana ama kutoa kwake hadi kwa mtu ambaye angekuja kumwamini yeye Yesu Kristo. Na hivyo ndio Petero wa kwanza 2:22 imeandikwa. Pia ukisoma Waebrania 4:15 imesema hivyo. Hata ukisoma Wakorintho wa pili 5:21 utapata hayo. Pia ukisoma kitabu cha Ufunuo 19:7 hadi 9 unapata hayo. Lakini Mtume Petro ameweka hii vitu ambazo ni muhimu sana za kuzingatia katika njia ifuatayo. 1 Peter 1 verse 18 to 20. Petro wa kwanza 18 hadi 20. Maandiko yanasema hivi: For as much as ye know that ye were not redeemed with corruptible things as silver and gold from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. Verse 20, who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you. Hallelujah. Listen carefully. From the points we have examined from the scripture above, it is clear that the Passover festival pointed to the sacrificial death of Christ, not just for the Jews, but for the entire human race. Read John chapter 1 verse 29 and John 3:16. For God so loved the world, so Jesus died for the whole world. In the death of Christ on Calvary's cross, type met antitype, and the true Lamb of God shed his blood for Adam's condemned race. The Apostle Paul summarizes the exposition above with these clear words. 1 Corinthians 5 verse 7. Purge out therefore the old leaven, that ye may be a new lump, as ye are unleavened. For Christ our Passover is sacrificed for us. Hallelujah. Hallelujah. Sasa tumepata kwamba kwa aya ambayo tumesoma, tumeweka katika mtihani na tumejifunza, tumepata kwamba iko wazi kwamba hii sherehe ya Pasaka ilikuwa inamlenga ama ilikuwa inalenga kifo cha Yesu cha kafara, sio tu kwa Wayahudi bali kwa wanadamu wote. Wote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. In the death of Christ on Calvary, the type met antitype. Kwa kifo cha Yesu pale Kalvari, mfano ulikutana na halisi. Type ni mfano. Huo mwanakondoo ulikuwa tu ni mfano, Alafu Yesu Kristo ndiye alikuwa mfano halisi, mwanakondoo halisi sasa. So type met antitype. Mfano ulikutana na halisi. As the true Lamb of God, mwanakondoo wa kweli wa Mungu sasa alipotoa mwaga damu yake kwa wana wa Adamu ambao walikuwa wamehukumiwa kifo. Na tumeona jinsi Mtume Paulo ameweka wazi. Wapendwa, kwa sababu hii video kuhusiana na sherehe za Pasaka inaweza kuwa ndefu sana, maana hatujaangalia sherehe zingine kama sherehe ya mikate isiyotiwa chachu na sherehe zingine ambazo nimezitaja, kwa sababu inaweza chukua muda mrefu na mtu anaweza choka kusikiza. Niruhusu nikate hii video hapa, alafu tukutane katika sehemu ya pili kuhusiana na sherehe za Pasaka. Sehemu ya pili. Niruhusu niache hapo, lakini naacha nikikuambia fata sehemu ya kwanza ambayo nilishafanya, na hii sehemu ya pili pia fata, naendelea. Nikipata muda tena nitaendelea kuchambua hizi sherehe tunapoendelea, lakini ningependa kueleza kwamba ule mwana kondoo wa Pasaka aliyechinjwa alikuwa anaashiria Yesu Kristo ambaye angekufa kwa ajili ya watu wote. Maana kila tukio ambayo ilikuwa inafanywa katika sherehe ya Pasaka ilitimizwa kwa maisha ya Yesu Kristo na kwa kifo chake. Mungu mpendwa, umeamini kwamba njia ya Yesu ya wokovu ilikuwa ishaonyeshwa kitambo kupitia hekalu, kupitia sanctuary? Je, unaamini kwamba hii ilikuwa ni unabii, prophecy in the sanctuary about Jesus Christ? Je, unaamini maisha ambayo Yesu aliishi matakatifu yanaweza wekwa juu yako? Mungu anaweza kuhesabia maisha ya Yesu matakatifu juu yako unapotubu dhambi zako. Je, waamini? Kama waamini, wakati ni sasa wa kutubu dhambi zako, kuachana na dhambi na kuweka maisha yako sawasawa na Yesu. Na Yesu atatoa maisha yake, Mungu atatoa maisha ya Yesu na atahesabia juu yako, atakuhesabu uko mtakatifu kama Yesu alivyo mtakatifu. Mpendwa, umkubali Yesu, maana Mungu alitabiri ni yeye tu atatuweka huru. Kifo ambayo tungepata kwa ajili ya kufanya dhambi, Yesu ameibeba. Yesu ameibeba, ameibeba kila kitu msalabani kwa ajili yako, kila ambacho kilitupata. Tuko huru ndani ya Yesu na tutapata wokovu ndani ya Yesu. Umkubali Yesu leo, omba Yesu msamaha leo, atakusamehe, atakusaidia, anakupenda sana. Masumbuko gani unayapitia leo? Kama Yesu alitoa maisha yake upate uzima wa milele, je, hiyo kitu ambacho unakisumbukia nacho hicho, unafikiri Yesu hawezi kukusaidia? Kama alitoa maisha yake, ni kitu gani Yesu hawezi toa ili upate kufanikiwa, upate kusaidika? Damu ya Yesu yanatosha. Mungu akubariki hadi fundisho lijao kwa jina la Yesu. Hebu tuombe. Mungu, asante kwa fundisho hili muhimu. Acha Mungu iwe ni ushuhuda kwa mtu fulani kwamba kupitia hili fundisho maisha yake yamebadilishwa, maisha yake ameamua kukuweka kwa Yesu Kristo na Yesu amemwokoa. Umweke huru, uniweke pia huru. Maisha ya Yesu, Yesu maisha yako weka juu yangu, maana maisha yangu ni mabaya, yamejaa dhambi. Niweke maisha yako, niweke huru, nipe uzima wa milele pamoja na huyu msikilizaji naye. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bye bye. Naitwa MESHACK Orono.